Katika siku ya leo kuna wazo ambalo liliweza kuja katika akili yangu, nikawa najiuliza kwamba hivi ukiachana na mitandao ya kijamii kwamba inalalamikiwa watu wengi sana wanaharibiwa kutumia mitandao ya kijamii, ni vitu gani haswa ambavyo mtu anapaswa kuweza kufanya ili mwisho wa siku aweze kunufaika na mitandao ya kijamii? Watu wanazidi kuvumbua blog, watu wanazidi kuvumbua application ambazo wanaweza kuchat na kufanya mambo mengi sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika naenda katika upande ambao ni hasi katika jamii yetu. Mitandao ya kijamii bila kuweza kubadilisha maisha ya watu na kuweza kupeleka katika upande ambao ni chanya, watu wengi wanaharibika kuweza kutumia mitandao ya kijamii. Na hatuwezi tukasema kwamba tatizo ni mitandao ya kijamii, hapana, lakini tatizo ni watumiaji wa mitandao ya kijamii ndio ambao wanafanya washindwe kuweza kunufaika na ile mitandao waliokuwa nayo. Sasa leo hii nataka nimsaidie mtu yule ambaye amesema kwamba nataka niweze kunufaika na mitandao ya kijamii. Nitafanya nini kusudi mwisho wa siku niweze kunufaika katika mitandao ya kijamii? Sasa kuna vitu ambavyo unataka kuvizingatia. Kuna vitu ambavyo unataka kuviweka katika akili yako ili mwisho wa siku uweze kunufaika na mtandao wote wa kijamii ambao utakuwa unautumia katika maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka kuzingatia katika mitandao ya kijamii ni lazima uweze kuwa na sababu maalum ya kuweza kutumia mtandao fulani wa kijamii. Na nikwambie kitu moja kwamba kuna watu wengi sana ambao wanapoteza muda, kuna watu wengi sana ambao wananufaika na mitandao ya kijamii waliokuwa nao, kwa sababu na unakuta kwamba sababu kubwa ambayo inafanya wasiweze kunufaika na ile mitandao ya kijamii ni kwamba wanakosa sababu maalum ya kuweza kutumia mitandao waliokuwa nayo. Na ndio maana huwa napenda kusema kwamba unapokosa mwelekeo, kila mwelekeo ambao unakuja unaona kama ni unastahili kuwa nao. Yaani kwamba unaenda sehemu fulani, tuseme labda ni unaenda Dar es Salaam, lakini haujui unataka kwenda Dar es Salaam eneo gani. Kwa hiyo ina maana njia yote ambayo inakuja mbele yako itakuwa ni ya kwako, kwa sababu hauna mwelekeo kwamba unataka kwenda sehemu fulani. Lakini pindi unapokuwa na mwelekeo kwamba nataka niende sehemu fulani, ukifika hii sehemu fulani ukasema niende sehemu fulani, moja kwa moja utaelekea ile sehemu, kwa sababu tayari unakuwa na mwelekeo wa kutaka kuelekea sehemu fulani. Sasa mitandao ya kijamii pindi unapokosa kuweza kuwa na sababu maalum, ina maana utakapoingia kuweza kutumia mtandao fulani, utatumia katika chochote kile ambacho kinakuja mbele yako, utatumia kwa chochote kile ambacho unakifikiria katika akili yako. Kwa ni lazima uweze kuwa na sababu maalum ya kwa sababu gani unatumia mtandao fulani. Ni lazima uweze kuwa na sababu ya kwa sababu gani na download application fulani, ni kwa sababu gani nafungua blog fulani, ni kwa sababu gani nafuatilia mtu fulani. Hicho ni kitu cha msingi sana sana. Ni lazima uwe na sababu. Sababu yako ni ipi katika kutumia mtandao fulani? Na ukiona sababu yako haina mashiko sana, itabidi ujiulize mara mbili mara tatu kwa sababu unatumia hela yako kununua, tuseme kununua bando kwa ajili ya kuingia katika ule mtandao. Hauoni bora ile hela ungetumia kwa ajili ya kuweka akiba ya kufanya mambo mengine ya msingi katika maisha yako? Jaribu angalia sababu yako kubwa ni ipi katika mtandao wa kijamii, na hili litakusaidia sana kuweza kunufaika na mitandao ya kijamii. Kitu cha pili pia ambacho unataka kukizingatia au kuweza kujiuliza na kuweza kutafakari ni kwamba je, katika mitandao ya kijamii ni watu gani ambao unawafuatilia? Ni watu gani ambao unawasikiliza? Ni watu gani ambao unasoma vitu vyao? Na kwambia hivi kwa sababu kuna idadi kubwa sana watu ambao unakuta maisha yao yanaathiriwa kutokana na watu ambao wanawafuatilia, kutokana na watu ambao wanawasikiliza. Na hawajajua ili mpaka sasa hivi kwamba wale watu ambao wanafuatilia katika mitandao ya kijamii ndio ambao wanaathiri maisha yao na wanashindwa kupiga hatua. Unasema mimi mwanzo Januari, toka Januari mwaka huu uweze kuanza, nilijiwekea malengo lakini mpaka sasa sijatimiza yale malengo. Mtu mwingine anaweza kusema labda nimelogwa. Mtu mwingine anaweza kusema labda bwana mimi nimelaaniwa. Lakini jaribu kurudi, hebu pitia katika mitandao ya kijamii. Njoo kwenye Instagram angalia unafuatilia watu wa namna gani. Angalia kwenye Instagram unasoma vitu vya namna gani. Njoo kwenye Facebook unasoma watu wa namna gani. Njoo kwenye Facebook angalia umeadd friend wa namna gani. Njoo hivyo hivyo Instagram angalia umefollow watu wa namna gani. Wale watu ambao umewafollow, wale watu ambao umeadd as friend katika Facebook page yako, ndio ambao unaweza kudetermine kwamba wewe, wanaweza kudetermine kwamba wewe ndio ambao umesababisha, au wao ndio ambao wamesababisha maisha yako yasizidi kusonga mbele. Wao ndio ambao wamesababisha wewe kuweza kuboronga, kuweza kutimiza malengo uliokuwa nayo. Kwa hiyo ni lazima uangalie kwamba unapomfollow mtu fulani katika mtandao wa kijamii, unapo subscribe katika channel ya mtu fulani, unapo add mtu fulani as a friend katika Facebook, uweze kujua kwamba huyu mtu namuadd kwa ajili ya kuadd kitu fulani katika maisha yako.
Usimwadi mtu kama unajua kabisa hakunufaishi chochote katika maisha yako. Usimfollow mtu kama unajua kabisa kwamba hakunufaishi chochote katika maisha yako, kwa sababu wale watakuathiri katika kufanya kazi zako kwa ufanisi. Wale watu ambao utakuwa unafungua simu yako na kuweza kuangalia kila siku na unakuta kwamba vitu ambavyo wanafanya sio vya maana, ndio ambao wataathiri utendaji kazi katika malengo ambayo unaweza kujiwekea. Kwa hiyo ni lazima uweze kuzingatia ni watu gani ambao unafuatilia na ni kwa sababu gani watu wale unafuatilia katika mitandao ya kijamii. Hili litakusaidia sana. Lakini pia jambo lingine la tatu pia ambalo nataka kulizingatia ili mwisho wa siku uweze kunufaika na mitandao ya kijamii, ni lazima uangalie dhumuni la mtandao fulani kuweza kuanzishwa ni lipi. Na nikwambie kitu moja kwamba kila mtandao wa kijamii ambao umewekwa unakuwa na kusudi lake. Sasa inabidi uweze kulinganisha kusudi ulilokuwa nalo na dhumuni la mtandao fulani kuweza kuanzishwa. Au angalia utendaji kazi wa mtandao fulani na kusudi ulilokuwa nalo kwamba je, nikidownload application fulani itanisaidia mimi kwa namna gani kuweza kutimiza lile lengo nilokuwa nalo. Jaribu kuangalia utendaji kazi wa app fulani utawezaje kuweza kunisapoti kuweza kutimiza malengo niliyokuwa nayo. Kama unakuta kwamba application fulani au mtandao fulani haukusaidii kuchangia chochote katika kutimiza malengo uliyokuwa nayo, ni bora usidownload. Na kama uko unatumia mtandao namna hiyo, ni bora uondoke. Kwa sababu as day goes na unajua kabisa kwamba haupati chochote katika mtandao ule, utazidi kuathirika wewe. Kwa ni bora uweze kujiondoa, utafute kitu kingine ambacho ni sahihi, au ni bora uweze kujiondoa ili usiendelee kupokea vitu ambavyo ni hasi katika maisha yako na ukashindwa kuweza kutimiza malengo uliyokuwa nayo. Hichi ni kitu cha msingi sana sana ambacho utakuzingatia katika mitandao ya kijamii. Kwa vitu hivi vitatu ambavyo nimeweza kushirikisha, na imani utakuwa umepata mwanga. Utakuwa umejua ni vitu gani ambavyo unavipaswa kuviangalia katika mtandao wa kijamii. Cha kwanza kabisa ambacho nimekusisitiza ni lazima uwe na kusudi la kwa sababu gani unaingia katika mtandao fulani. Ni lazima ujue ni kwa sababu gani natumia mtandao fulani, kwa lengo gani. Kitu cha pili ambacho pia nimeweza kusisitiza kuweza kukizingatia katika mitandao yako ya kijamii, ni lazima uangalie watu gani ambao unawafuatilia. Ni lazima uweze kujua kwa sababu gani subscribe katika channel ya mtu fulani. Ni lazima ujue ni kwa sababu gani namfollow mtu fulani. Ni lazima ujue ni kwa sababu gani namuadi mtu fulani. You must have a reason behind. Hichi ni kitu cha msingi sana sana katika maisha yako na katika matumizi yako ya mtandao wa kijamii. Ukifanya hivi utajiweka katika asilimia nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba unatimiza malengo uliyokuwa nayo. Na kitu cha tatu na cha mwisho ambacho pia nimeweza kutilia mkazo kuweza kuhakikisha kwamba unakifanyia kazi katika matumizi yako ya mitandao ya kijamii ni kuangalia utendaji kazi wa mtandao fulani. Je, una support namna gani malengo uliyokuwa nayo? Angalia system ya mtandao fulani ina support namna gani malengo uliyokuwa nayo. Kama unakuta kwamba utendaji kazi wa mtandao fulani hausapoti malengo uliyokuwa nayo, achana nayo. Kama unakuta kwamba malengo uliyokuwa nayo hayalandani na utendaji kazi wa application fulani au mtandao fulani, achana nayo. Jitoe, jaribu tafuta kitu kingine ambacho unaweza kusaidia kuweza kuadi kitu fulani katika maisha yako na mwisho wa siku kutimiza malengo uliyokuwa nayo. Kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo nimeweza kusisitiza na imani kwamba vitaweza kusaidia katika matumizi yako ya mitandao ya kijamii. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.